Habari. Je, mama mjamzito, unajua ya kwamba una uwezo mkubwa wa kuchangia ukuaji wa afya ya akili na ubongo kwa mtoto wako? Kama ulikuwa hujalitambua hilo, usikose kutazama video hii mwanzo hadi mwisho. Ungana nami ili uweze kupata dondoo mbalimbali na habari ambazo zitakufanya wewe ujue kwamba una uwezo wa kuchangia katika ukuaji wa ubongo, ukuaji wa mfupa, ukuaji au mambo ya vision ya uonaji wa mtoto wako. Usikose. Tafadhali, kama bado huja subscribe kwenye channel yangu, nakukaribisha sana na nakuomba sana usubscribe. Na kama ni mara ya kwanza kupita na kuona channel hii, please karibu kwenye familia ya Yummie Lifestyle. Hivyo basi, ukisha subscribe hapo, usisahau kuangalia video mwanzo hadi mwisho ili usikose kipisi cha taarifa yoyote. Nitapenda kuambia kwamba chakula unachokula kina uwezo mkubwa sana wa kumwandaa na kumtengeneza mtoto wako kuzaliwa katika hali fulani. Na kikubwa sana katika kipindi cha miezi mitatu ile ya mwanzoni ambayo inaitwa first trimester, ambapo viungo vingi kwa asilimia kubwa vya mtoto ndipo vinakuwa vinatengenezwa. Wewe mama una uwezo wa kuchangia ukuaji wa viungo hivyo. Je, mama hapa atajiuliza, nitafanya nini sasa ili nichangie ukuaji bora wa mtoto wangu aliyoko tumboni? Cha kwanza kabisa na cha muhimu ni kwamba ujue ule nini katika wakati gani na kwa nini. Nitakwenda kueleza yote hayo, kwa nini ule hiki kwa wakati huu katika kipindi chako cha ujauzito. Nitaanza kabisa katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo. Mama mjamzito, ni kipindi ambacho damu inahitajika sana katika mwili wako kwa ajili ya kusapoti ukuaji wa mtoto wako. Hivyo basi katika kile kipindi cha miezi mitatu ya mwanzoni, mama unashauriwa kula mboga mboga za majani kwa kiasi kikubwa. Na sio tu mboga za majani. Kuna mboga za majani ambazo zina ukijani wa kawaida. Wewe unatakiwa kula zile mboga za majani ambazo kijani yake ni ile kijani nyeusi, kijani iliyokorea mno. Hivyo katika upande huu unashauriwa sana kutumia spinach. Spinach, kwa nini utumie spinach? Kwa sababu spinach zina wingi wa vitamin C, zina calcium, zina nyuzi nyuzi na pia zina iron na zina folic acid ambayo ndiyo chembe chembe au supplement ambazo huwa mama mjamzito anapewa akienda hospitalini ili ameze kwa ajili ya kuongeza damu. Vile vidonge ambavyo unavipewa uvitumie katika kipindi chote cha ujauzito, basi chembe chembe zile ambazo ni folic acid zinapatikana pia kwenye Chinese. Hivyo mama mjamzito unatakiwa sana ujitahidi katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo, ujitahidi uwe unakula Chinese kwa uwezo wako wote. Kama katika kipindi hicho unakuwa unachagua vyakula sana, unasikia kichefuchefu, huwezi kula Chinese kama kawaida, unaweza hata ukaiblend ukaitumia kama juice. Chakula cha pili ambacho inatakiwa usikikose katika kipindi cha mwanzo, hapa sana tunaangalia vile ambavyo vina iron nyingi na folic acid ili mama uweze ku maintain level ya damu na kusapoti damu kwa mtoto ambaye anatengenezwa. Kitu kingine ni maparachichi au avocado. Avocado nazo pia zina folic acid na zina vitamin C. Hizi tunavyosema folic acid, folic acid inahitajika sana katika kipindi cha miezi mitatu ya utengenezaji wa mtoto, maana ikikosekana kwa wingi kwa mtoto inaweza ikaleta deformities, mtoto anaweza akazaliwa na tundu mgongoni. Hivyo basi katika kutengeneza neurons za mtoto folic acid inahitajika sana na sana, inapatikana kwenye spinach, inapatikana pia kwenye avocado. Kwa hiyo mama mjamzito unatakiwa ujitahidi sana kabisa kutumia maavocado, utumie spinach, lakini pia inapatikana kwenye nyama nyekundu na kwenye samaki na inapatikana pia kwenye nyama ya kuku. Kwa hivyo miezi mitatu ya mwanzo jitahidi sana usivikose, maana vinakusaidia wewe mama kuongeza folic acid, vina iron, kuna fibers ambao ni nyuzi nyuzi, hizi zitakusaidia pia. Vyakula vyenye nyuzi nyuzi vinasaidia sana kwenye mmeng'enyo wa chakula, itasaidia hata unyonyaji wa virutubisho kuingia mwilini mwako. Lakini chakula kingine ni ndizi. Ndizi zina potassium nyingi na hizi zitakusaidia wewe na mtoto katika kipindi cha ujauzito, lakini pia kitakusaidia.
Zile potassium zitakusaidia wewe mama kupunguza ule mchoko wa mwili wako. Pia kitu kingine, sasa hii tunaingia ile miezi mitatu, baada ya miezi mitatu trimester ya pili na ya tatu. Mama jitahidi kula carrots kwa sababu carrots zina vitamin A kwa wingi. Hivyo zitasaidia katika ukuaji wa ngozi ya mtoto, katika mambo ya kuona na macho, katika meno, na vile vile itamsaidia mtoto kukua akiwa na ngozi nzuri. Inapunguza pia constipation. Katika kipindi cha ujauzito tunajua mama anakuwa anapata choo ngumu sana au anakosa choo kwa muda mrefu, lakini ulaji wa carrot itakusaidia sana kupunguza shida hiyo kwa sababu nayo ina nyuzi nyuzi kwa wingi. Kitu kingine mama ambacho hatakiwi kukosa, kama mwanzo nilivyosema, ni jamii ya karanga zile. Unaweza karanga zitakusaidia pia.
Unakula
Lakini kitu kingine cha muhimu ni mayai. Mayai yana calories nyingi na yana calories na itakusaidia wewe katika uongezaji wa nguvu, lakini pia huwa yana omega 3 fat acid. Hii omega 3 fat acid ni kirutubisho muhimu ambacho kitasaidia sana katika ukuaji wa ubongo wa mtoto na macho. Kwa hiyo jitahidi sana kwa siku unakula hata mayai mawili, ni mazuri kwa afya. Lakini maziwa pia ni muhimu, unatakiwa unakunywa hata glasi moja ya maziwa kwa sababu maziwa yana calcium kwa wingi na calcium itasaidia katika ukuaji wa mifupa ya mtoto. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwa mama mjamzito ni hizi product ambazo ni za omega 3 fatties. Kwa hiyo mama mjamzito anatakiwa asizikose sana ili mtoto ubongo wake uweze kukua vizuri na macho yake yaweze kukua vizuri na asizaliwe na shida ya macho. Lakini pia kuna viazi vitamu. Viazi vitamu hivi vina vitamini A kwa wingi. Hivyo basi vitamini A kwa wingi itasaidia ukuaji wa ngozi ya mtoto na mambo ya uonaji na macho kwa mtoto. Asanteni sana kwa kunisikiliza, naamini mmejifunza kupitia video hii. Ewe mama ulioko katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo, zingatia vyakula hivyo, lakini pia ulioko miezi 6 mpaka 9, zingatia vyakula hivyo, vitakufanya wewe huo umechangia kwa asilimia kadhaa ya ukuaji na maendeleo ya mtoto wako aliyoko tumboni. Mtoto atazaliwa mwenye afya njema, na ukila sana vyakula vyenye folic acid vitakusaidia wewe mama, vitamsaidia mtoto aliyoko tumboni kuzaliwa bila defects zile za kuzaliwa na tundu mgongoni au spina bifida. Asanteni sana kwa kunisikiliza, naamini mmejifunza. Lakini pamoja na yote hayo, mama mjamzito usisahau kunywa maji. Jitahidi kunywa maji kwa sababu maji nayo ni muhimu, yanasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula, yanasaidia pia kuutuliza mwili. Maji yana umuhimu mkubwa sana katika kipindi cha ujauzito. Kunywa maji kadri uwezavyo, maji ni muhimu sana sana sana. Asanteni. Kwa yule ambaye mpaka amefika mwisho, jamani, kama hujasubscribe, ninakusihi na ninakuomba please subscribe, share video hii kwenye magrupu mbalimbali ya wamama ili waweze kujifunza au kwenye status yako na kadhalika. Asanteni kwa kunisikiliza na watakieni wote kujifungua salama na watoto wenye afya njema ya mwili na akili. Thank you and bye.